Mwanafunzi bora kitaifa katika mtihani wa kidato cha nne KCSE mwaka huu ni Jariel Ndeda Obura, shule ya upili ya Mang'u High, aliyepata alama ya A ya pointi 87.176.
Ndeda ameiambia NTV angependa kusomea udaktari katika chuo kikuu.
Jariel, mtoto wa tatu katika familia ya watoto wanne, hangeficha furaha yake baada ya kutajwa na waziri wa elimu Profesa George Magoha wakati wa kutangazwa kwa matokeo ya KCSE. Na Zakias Mwasami, mwanahabari wetu, alikuwepo nyumbani kwao Mbale katika kaunti ya Vihiga na ameandaa taarifa hii.
Vifijo vilianikiza hewa kijijini Luduguio, eneo bunge la Vihiga, kaunti ya Vihiga, baada ya mwanafunzi bora Jariel Ndeda Obura kupata matokeo yake. Jerry anasema japo alitarajia kufanya vyema, imekuwa ni ndoto kwake kuwapiku wenzake zaidi ya 800,000 kuibuka kidedea.
Niliposikia jina yangu nilikuwa na furaha, watu pia ndugu zangu walikuwa na furaha sana. Kwa hivyo tukasherehekea.
Jerry aliyesomea shule ya kitaifa ya Mang'u anataka kuwa daktari baada ya kutamatisha masomo yake.
Nili expect kupita, lakini kuwa kwanza it was a welcome surprise kwangu, na ningependa kufanya kozi ya udaktari.
He has not always become number one, but he has been showing potential of becoming Kenya one. As a class teacher, I've been praying with them almost on daily basis, and I've always been prophesying and declaring to them that that class will produce Kenya one.
We wanted to regain our lost glory. There are times we have not fared very well, but Mang'u has been a strong school over the years. And particularly this year, we had prayed God that we have some of our students in the top 10, and surely God has rewarded us.
Ushindi wake umeipa familia yake furaha isiyo na kifani. Jamaa na majirani wanasema Jariel amekuwa mwanafunzi wa kupigiwa mfano nyumbani na hata shuleni.
And when I heard my brother had topped the country, I was overjoyed because I expected him to do well. He's always been bright, he's always been dedicated, committed to his work, and I expected him to do well.
Ndeda tumemwona akikua, akisoma. Amekuwa mtoto mzuri mwenye nidhamu na yule mtu wa kujituma katika kazi zake. Tulijua atafanya vizuri.
Zakius Mwasame, NTV, Vihiga.
Na asante Mwasame na hongera Jariel Ndeda, wanasema nyota njema hung'aa hata gizani.
Kazi safi. Kabisa.